Hongera na pole kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Naona mmekusanya alama moja baada ya michezo miwili mfululizo leo dhidi ya Coastal Union.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Mchezo umekuwa hivyo, umeisha hivyo. Tunashukuru kwa hichi ambacho tumekipata.
Kocha, kipindi cha kwanza mipira mirefu inaonekana ilikuwa inawasumbua sana madefender wakati wa Coastal Union. Kama utakumbuka vizuri, goli lenu la kwanza la penalty ni mpira wa kwanza mrefu, second ball anatoka Mudi anaenda anafanywa rafu na Viva inakuwa penalty. Lakini pia kuna mipira miwili ilikoswa, nafasi zilikoswa kwa hivyo hivyo. Lakini kipindi cha pili hatukiona hicho. Nilikuwa ni mpango mkakati ama ni mabadiliko tu ya kimbinu?
Yeah, kwanza tupongeze Coast jinsi ambavyo walikuja first half. Kwetu sisi first half haikuwa nzuri. Hatukuanza vizuri sana japokuwa tulianza ile unajua timu nyingi zinajua JKT inacheza kwenye low block, ina build up kwenye low block sometimes. Sasa tunabidi kumix football, sometimes tunafanya direct lakini kwa target. Tulivyoona jinsi wanavyojipanga kwenye shape yao nyuma wanakuwa na watu wawili ambao hawako vizuri kwenye organization, tujaribu kutumia kwenye zile half spaces. Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Baada ya pale waligundua kile kitu wakablock, nao tulihitaji tu circulate mpira sasa, nao tu possess ili tuweze kuwafungua. Second half I think ndo kidogo baada ya kuswitch tactical, kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafanya ma fullback na mawinga wao waweze kurudi chini zaidi ili wasiwe effective. Tulifanikiwa lakini hatukufanikiwa kutengeneza, tumetengeneza chance lakini hatukufanikiwa kuzitumia zile chances.
Coach, wewe ni muumini wa mpira wa kujenga mashambulizi kuanzia chini. Leo hii mmejenga mashambulizi kuanzia chini, lakini mmeconcede goal kupitia kutengeneza mashambulizi kuanzia chini. Hizi ni risk ambazo ni lazima kuzichukua kutokana na staili yako ya uchezaji.
For me na believe hichi ambacho nakifanya sio kwenye football kosa lolote linaweza likatokea na mkafungwa. Let's say leo imetokea kwenye setup ya build up, tumeshindwa kuwa na umakini mzuri kwenye body shape ya jinsi ya kufungua na kutoa timu. Wenzetu wamefanya pressing na wamechukua mpira. For me siwezi kusema kwamba basi baada ya kufanya vile sitafanya, no, naamini kwenye hicho. Problem zipo, hamna timu inaweza ikacheza 90 minutes isikosee.
Coach, hongera sana.
Okay, asante.
Labda mwalimu, mabadiliko ya kikosi chako kilichoanza kwenye kipindi cha kwanza kufanya rotation ni chachu ya wewe kutopata matokeo kwenye mchezo huu wa leo?
Hapana, hapana. Na group la watu 30, kila mmoja namwamini, kila mmoja ana umuhimu kwenye timu. Kulingana na choice ya approach ya mechi ambayo tunakwenda nayo, tunajaribu kuangalia. Pia tulikuwa tuna red card moja, tuna yellow card watu wawili hawakuweza kuwa pia leo kwenye lineup, labda wangeanza, lakini haikuwa hivyo. So kingine ni kuangalia sehemu gani ambazo tunakuwa na strengthening nzuri za kuweza kutumia, lakini ukijaribu kuona pia wale binadamu, tuna table ya 2 days, then tunacheza, unahitaji fresh legs sometimes, unahitaji mtu ambaye ameingia yuko na akili kidogo imetulia. Game after game unaangalia jinsi ambavyo unaweza kufanya rotation kulingana na group ambao uko nayo.
Lakini tulikuwa tunaona transition zako from attack to defend, Coastal walikuwa imara zaidi kwenye transition hizo, hususan post transition walikuwa wakishambulia katika eneo lako la juu. Umeweza kutengeneza nafasi kadhaa na kushindwa kubadilisha nafasi hizo kwa magoli. Je, tutegemee safu yako ya ulinzi kuanzia juu mpaka eneo la ulinzi hawakuwa na track back katika wakati ambao walikuwa wanashindwa katika zile positive transitions walizokuwa wanafanya Coastal Union? Ni nini hasa ilikuwa silaha hatari kwa wapinzani?
Yeah, sometimes football ni dynamic eh. Sometimes ilikuwa zinatokea tukio la haraka zaidi. Tumeona as a, kama mwalimu na staff jinsi gani ambavyo tuta correct kwenye ile less defense ili tuwe vizuri kuua zile transition, lakini kitu ambacho kilikuwa kinatupa ugumu ni wale mawinga, ndo watu walikuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tulivyo switch kwenye tactical na I mean mawinga wote walikuwa wanarudi kwenye hafu yao, ilikuwa kidogo kwetu inakuwa ni rahisi kuzuia ile less defense kulingana na watu ambao wako nao. So kila game, kila moment inatokea, tunahitaji kuwa bora, tunahitaji kucorrect day after day ili kuwa bora zaidi.